Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Ndungu, kata ya Kalemawe, kata ya Maore wanaishi kwa shida sana, kwa sababu karibu kila wiki mwananchi anauawa na mazao yanaharibiwa kwenye mashamba. Serikali niliomba juzi wakati wa bajeti, bunge likiisha, niongozane na waziri aende akaone hali yenyewe. Mheshimiwa Waziri ananiambia nini?
Mheshimiwa Spika, kwenye swala la Mheshimiwa Anne Malecela, naomba niahidi mbele ya bunge lako hili tukufu kwamba baada ya bunge hili tutaongozana naye katika maeneo yale, lakini pia tumeshaanza kuongeza nguvu kwake, tumepeleka askari na tutaendelea kuajiri VGS katika maeneo hayo ili tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hiyo wananchi wa Same, kilio chenu kimeshasikika bungeni na tutaongozana na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili la Mheshimiwa Vita Kawawa, ni kweli Mheshimiwa Waziri aliahidi ahadi ya ujenzi wa madarasa katika jimbo lake, na hii ilikuwa ni mpango wa CSR, si kwa ajili ya fidia ya wanyama wakali na waharibifu. Ni kwamba Mheshimiwa Waziri alifanya ziara katika jimbo hilo na akatoa ahadi ya ujenzi wa madarasa ili kuwafanya wananchi wanaoishi katika maeneo hayo tushirikiane pamoja katika uhifadhi. Kwa hiyo niendelee tu kuahidi kwamba ahadi ni deni, wizara itatekeleza, na kwa kuwa ilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Waziri, basi tutafuatilia ili ahadi hii iweze kutekelezwa. Mheshimiwa Dastan Mkinga, mbunge wa Mkinga, yeye ameongelea kuhusu kituo. Mheshimiwa Spika, niahidi tu kwamba katika bajeti ya fedha, katika mpango wa fedha wa 2023/24 uliopitishwa katika bunge lako hili, tutapeleka kituo katika jimbo la Mkinga ili tuongeze nguvu ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Justin Nyamoga, madhara makubwa, naomba niahidi tu kwamba tutaendelea kufuatilia katika maeneo haya ili wananchi waweze kulipwa fidia ya inayotokana na wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Grace Tendega, Mheshimiwa Spika, naomba tu nilitaarifu bunge lako na kwa ridhaa yako nipe tu nafasi kidogo nitoe ufafanuzi. Tumekuwa na changamoto nyingine Mheshimiwa Spika imejitokeza katika mkoa wa Iringa. Kuna uvamizi wa simba kwenye baadhi ya maeneo, lakini naomba niwataarifu wananchi, nadhani wameona juhudi za serikali toka uvamizi huu umejitokeza. Tumekuwa karibu na wananchi, tunatoa elimu na niendelee kutoa elimu kupitia bunge lako hili kwamba wakati huu ambapo tunawasaka hawa simba, wananchi wawe na tahadhari ya kutotembea usiku, lakini pia wenye mifugo wawashe mioto kuzunguka maeneo yale ya mifugo ili kuepusha simba wasisogee katika maeneo hayo. Lakini tunajitahidi sana kulinda maisha ya Watanzania. Kwa hiyo niwaombe Wanairinga, serikali iko kazini na tumeshapeleka helikopta inazunguka usiku na mchana kuhakikisha tunawasaka hawa simba. Tuendelee kushirikiana pamoja ili kuhakikisha zoezi hili tunalikamilisha na simba hawa tunawachukua na kuwarudisha katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la Mheshimiwa Chazi, mbunge wa Mwibara, kumekuwa na changamoto ya viboko na tembo. Naomba niendelee tu kuahidi. Nakumbuka tuliwasiliana Mheshimiwa mbunge na tukaongeza nguvu ya askari katika maeneo haya. Tuendelee tu kuwasiliana, nguvu tutaongeza, lakini pia tutaendelea kuajiri VGS ili waweze kusaidia pale inapotokea dharura katika maeneo haya.